Samia Suluhu Hassan ameongoza Watanzania na viongozi mbalimbali kuaga mwili waliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, uratibu na wenye ulemavu na mbunge wa Isimani William Lukuvi katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam hii leo. Mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa amewasihi wazazi na walezi kuzingatia malezi ya watoto wao ili kuwa na kizazi chenye hofu ya Mungu na unyenyekevu. Na Pakistani inapanga kuandaa mwishoni mwa wiki hii mkutano wa wanadiplomasia wakuu kutoka Saudi Arabia, Uturuki na Misri kufanya mazungumzo ya kujaribu kupunguza mvutano na kukomesha vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati. Habari za wakati huu mtazamaji wa Upendo TV Habari. Jina langu ni John Pazia, nitakuletea habari za kitaifa na habari kutoka mataifa mbalimbali, na hapo baadaye utakujia utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA. Tuanzie hapa jijini Dar es Salaam. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameongoza Watanzania na viongozi mbalimbali kuuaga mwili waliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, uratibu na wenye ulemavu na mbunge wa Isimani William Lukuvi katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam hii leo. Akizungumza katika tukio hilo la kuaga mwili, Rais amesema Tanzania bado ilihitaji mchango wa mawazo na uongozi wa marehemu William Lukuvi kuliko wakati mwingine wowote. Rais Samia ameeleza kuwa uzoefu na busara za Lukuvi zingekuwa muhimu zaidi katika kipindi hiki ambacho dunia inakabiliwa na migongano ya kisiasa na vita, hali iliyochangia kupanda kwa gharama za maisha katika nchi mbalimbali ikiwemo bei za mafuta.
Tuende vizuri, lakini kwa uzoefu alionao Mheshimiwa Lukuvi tulimuhitaji zaidi sasa kuliko wakati wowote. Tulimuhitaji ndugu yetu huyu kwa sababu tunamkumbuka kwa moyo wake wa upendo na mahusiano mazuri aliyoyajenga katika jamii, pamoja na utayari wake wa kushirikiana na kushauriana na makundi mbalimbali. Utumishi wake utukumbushe kuwa uongozi ni dhamana, ni wajibu wa utumishi wa umma kwa uaminifu na moyo wa kujitolea. Huu ndio urithi aliotuachia mpendwa wetu marehemu Lukuvi.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema viongozi wanapaswa kumwenzi marehemu William Lukuvi kwa kuendeleza maono yake ya kuchapa kazi kwa bidii katika kuwatumikia Watanzania.
Hivyo tutaendelea kumkumbuka kwa ushirikiano wake katika kazi, lakini nje ya kazi, kwangu mimi alikuwa ni rafiki wa karibu. Mke wake na mke wangu ni marafiki wa karibu, watoto wao na watoto wangu ni marafiki wa karibu. Kwa hivyo tumempoteza mtu wa karibu kwa familia. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amin.
Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Kikwete amesema Lukuvi alikuwa ni kiongozi mchapakazi na aliyependa kujitolea katika shughuli mbalimbali, na hata alipokuwa akimtuma kazi wakati yeye JK akiwa rais alizifanya kwa uadilifu mkubwa pamoja na kuzitolea mrejesho.
Kwa hiyo taifa limepoteza mmoja wa watu wake mahiri, wazalendo wa kweli, waliojitolea kwa ajili ya nchi yetu na maendeleo ya watu wake. Kwa familia, Mama Lukuvi na mke wangu Bi Salma ni marafiki wa karibu.
Mtoto aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, uratibu na wenye ulemavu na mbunge wa Isimani marehemu William Lukuvi, Norbert Lukuvi, amesema miongoni mwa mambo muhimu baba yao aliwaachia kama funzo ni kuishi kwa upendo na watu wote pamoja na kujituma katika kazi.
Pamoja na yote haya, funzo kubwa tuliojifunza kutoka kwa baba yetu ni upendo. Baba alikuwa anaonyesha upendo mkubwa sana kwa mama yake, kwa watoto, kwa mama yetu, mjukuu wake, mkwe, bibi na ndugu zake wote.
Upendo ndio ilikuwa somo kubwa kuliko lote baba yetu alituonyesha.
Baada ya zoezi hilo la kuaga mwili wa Lukuvi utasafirishwa kesho Machi 29, 2026 kuelekea mkoani Iringa kwa ajili ya kuagwa tena, shughuli ambayo itafanyika Machi 30, 2026.
Marehemu Mwalimu William Vangimembe Lukuvi alifariki dunia tarehe 25 Machi 2026 saa 1 asubuhi katika hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma alipokuwa akipatiwa matibabu baada ya kupata ugonjwa wa mshtuko wa moyo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya Mwalimu William Vangimembe Lukuvi.
Fundisho ni nini? Tumuombe Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kututafakarisha juu ya maisha na kifo. Mwanadamu ukiacha kutafakari juu ya maisha na kifo, tumeacha na tumeondoa thamani ya utu na tunaweza tukatendeana vyovyote vile. Lakini
Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa amewasihi wazazi na walezi kuzingatia malezi ya watoto wao ili kuwa na kizazi chenye hofu ya Mungu na unyenyekevu, akitolea mfano maisha aliyekuwa katibu mkuu wa kanisa hilo marehemu Brighton Kilewa, namna alivyoishi kwa unyenyekevu.
Askofu Dr. Malasusa ameyasema hayo leo wakati akiongoza ibada ya mazishi iliyofanyika KKKT makao makuu ya Dayosisi ya Kusini Magharibi usharika wa Magoye.
Wazazi wa sasa hivi wamemshikilia Yesu kama ni wao peke yao. Wazazi wa sasa hivi wengi tunawaona watoto, yani tunapata watoto kama vile sisi ni kiwanda tu. Kumbe ni wajibu wa malezi mazuri. Hao wakina mama tulinuvumi tunawasahau tunapoyaona tu maisha kuna Brighton. Brighton hajatokea tu, alilelewa. Usione chaelea. Bibi zangu, mama zangu mlioko hapa, wajibu wa kulea watoto na kuwaelekeza kwa Yesu ni wenu.
Aidha, Dr. Malasusa amesisitiza Wakristo kuendelea kumshika Kristo na kuwa waaminifu katika maisha yao wakiwa hapa duniani ili watakapotwaliwa wakaishi uzima wa milele na Kristo.
Tuhakikishe tuko na Yesu katika kazi zetu, katika huduma zetu, tuhakikishe Yesu ametushika mkono. Ndio maana tunadiriki kuyasema haya yote kwa Brighton. Siku zote tumeona ni mtu aliyeshikwa mkono na Bwana Yesu. Hakuwa na kauli ngumu, hakuwa na kauli tata tata, alishikwa mkono na Yesu.
Akisoma historia ya marehemu Brighton Kilewa, katibu mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Rogate Moleli amesema kuwa marehemu katibu mkuu mstaafu Brighton Kilewa alifanya kazi kwa uaminifu katika makao makuu ya KKKT kuanzia mwaka 2006 hadi 2021, huku katibu mkuu wa KKKT Dayosisi ya Ruvuma Asha Kiwere akitoa rai kwa vijana wa kike na wa kiume kujifunza neno la Mungu na kuwa wanyenyekevu.
Mnamo tarehe 13 Januari 2005, Brighton Kilewa aliitwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania makao makuu tena kuwa kaimu katibu mkuu wa kanisa, ambapo alifanya kazi hiyo mpaka alipothibitishwa kuwa katibu mkuu wa kanisa tarehe 18 Mei mwaka 2006. Brighton Kilewa alihudumu katika nafasi hiyo ya katibu mkuu wa kanisa hadi alipostaafu rasmi kwa heshima tarehe 30 Novemba mwaka 2021.
Brighton Kilewa alimpenda Mungu, lakini pia aliwapenda na wanadamu aliyokuwa akifanya nao kazi. Zaidi sana aliwaheshimu sana viongozi wenzake na viongozi wetu wa juu kama maaskofu wetu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya utumishi wake na kwamba alitupa mtu ambaye ametufundisha sisi makatibu wakuu ambao tumebaki na tunaendelea kufanya kazi hii ya Mungu, kwamba jambo kuu tunapofanya kazi tumtegemee Mungu, lakini zaidi ya yote tuwe wanyenyekevu.
Na nitoe wito tu hata kwa vijana wa kike na wa kiume ambao wako katika makanisa yetu yote na dayosisi zote kwamba wajifunze kumtegemea Mungu, lakini zaidi ya yote kujifunza kuwa wanyenyekevu. Unyenyekevu ni jambo la muhimu sana katika kumtumikia Mungu. Unyenyekevu unatupa milango ya kufunguliwa hata katika baraka za kawaida kwa sababu tu ya unyenyekevu. Hivyo nitoe wito sana kwa viongozi, lakini zaidi ya yote vijana wa kike na wa kiume, basi tuone kwamba tukiitwa katika wito huu wa kumtumikia Mungu katika nafasi ya kanisa, tujifunze kuwa wanyenyekevu.
Washarika wa Dayosisi ya Kusini Magharibi akiwemo Jailosi Konga, Noemi Konga, Sixto Ndembwisye na Steven Ngoroka wamesema wamejifunza mengi enzi za uhai wa marehemu Kilewa na daima watayaenzi yale mema yote aliyowafundisha na kuyaishi.
Hata wazazi wake walimlea vizuri, ni kweli aliishi kama mtu ambaye kweli alilelewa. Nadhani inatufundisha sisi wazazi kuwalea watoto wetu.
Katika dayosisi yetu tumeondokewa na pengo kubwa. Alikuwa ni mtu mnyenyekevu ambaye hakuchagua mtu. Alikuwa ni mtu mwenye kututia moyo pale palipokuwa na magumu. Kwa hiyo kama sisi tumepungukiwa kijamii pia hata kidayosisi.
Yeye amehusika pia kunishape katika maisha yangu haya, pengine nisingekuwa hivi, lakini nijifunza vitu vingi kwake kwa sababu ya vile alivyokuwa akiishi.
Aliweza kutuasa kwamba ukiwa kijana ni muhimu sana uwe mwaminifu katika maisha na hasa katika kutumikia, sio kwa kanisa peke yake, lakini pia kwenye jamii.
Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Nikiripoti kutoka makao makuu ya KKKT Magoe, Dayosisi ya Kusini Magharibi, mimi ni Elasto Kikwara, Upendo TV, amani kwa wote.
Mtazamaji wa Upendo TV habari, tunasonga mbele na sasa tuelekee kaskazini mwa Tanzania, mkoani Arusha. Askofu wa KKKT Dayosisi ya Meru, Askofu Elias Nassari ametoa wito kwa Wakristo na jamii kuwakumbuka wahitaji kwa kuwapatia mahitaji mbalimbali wakati huu Wakristo wanapoelekea kuadhimisha kumbukumbu ya kufufuka kwa Yesu Kristo, yaani Pasaka.
Amesema hayo mara baada ya ibada maalum ya kuwashirikisha wazee na watu wenye mahitaji maalum meza ya Bwana iliyoandaliwa na KKKT usharika wa Makumira na kuambatana na hafla fupi iliyofanyika katika usharika huo ulio sehemu ya KKKT Dayosisi ya Meru, ambapo hafla hiyo iliambatana na ugawaji wa zawadi na mahitaji mbalimbali kwa watu wenye uhitaji.
Dini iliyo safi ni ile ya kuwatembelea wajane, na hawa kuna wajane, kuna wagane, kuna wazee, kuna wasiojiweza na namna ile, ambao mara nyingi sisi watumishi hatupati muda wa kuwaona mara kwa mara. Kuwaweka pamoja chini ya hema moja, kuzungumza nao, kuwapa chakula cha Bwana, kushiriki na kuwapa zawadi na vifurushi hivi vya kuendea navyo nyumbani. Naona jina la Bwana limetukuzwa na kumbukumbu hii itadumu maishani mwao. Mimi naona natoa wito kwa sharika zingine ziige mfano huu, kwa sababu ni uti wa mgongo wa wito wetu kama watumishi.
Mkuu wa jimbo la Kati KKKT Dayosisi ya Meru, Mchungaji Abel Kaya amesema kupitia tendo hilo wahitaji wameuona upendo wa Mungu katika maisha yao, huku makamu mkuu wa jimbo hilo ambaye pia ni mchungaji kiongozi wa usharika huo Mchungaji Neema Akio akieleza maono alionayo juu ya wahitaji.
Ninayo furaha sana kushiriki tendo hili la baraka ambalo kwa kweli Mungu amewezesha usharika huu wa Makumira kufanya jambo la kuwafurahisha na kuwatia moyo wazee wetu. Na Mheshimiwa Baba Askofu amesema vizuri katika mahubiri yake kwamba hii ndiyo dini ya kweli, na katika kipindi hiki cha Kwaresma, kipindi ambacho ni kipindi cha kutubu, kufunga na kutenda matendo ya kidiakonia, tunauona usharika huu ukifanya mambo ambayo ndio kwa kweli wito wetu kama kanisa.
Ni maono yangu na ndoto zangu kwa wazee, hasa kwa sababu ya huduma ninayoifanya ya kuwatembelea majumbani wakati ninapofanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, lakini ninapokwenda kuwashirikisha majumbani wale wasioweza kufika makanisani.
Ninachojifunza kwao, wanaishi kipindi cha upweke sana. Wanamisi wazee wengine. Unaweza ukaenda kumshirikisha baba, ukamshirikisha mama, akakukumbusha na mzee mwingine ambaye wakati huo akiwa na nguvu alikuwa anaonana kanisani, anakuuliza kama bado yupo au kama nawe umeshampitia umemshirikisha. Lakini wakati mwingine, wakati wa kufanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba kijimbo, tumegundua kwamba wazee ni kundi ambalo linasahaulika sana, limesukumiwa pembezoni. Hata watoto wengi, unakuta mzee ana watoto wengi, lakini watoto wakiwa huko makazini kwao mbali hawawakumbuki. Kwa hiyo kwa mimi nikaona namna pekee ya kuwaondolea upweke, siwezi kusema naweza kuwaondolea moja kwa moja, lakini hata kwa kidogo ni kuandaa hafla kama hii na wakae pamoja. Sasa wakikaa kwa pamoja wataonana, labda walimisiana kitambo.
Gundelinda Sarakikya na Julius Mganaguga ni miongoni mwa washiriki wa hafla hiyo. Hapa wanaeleza furaha yao mara baada ya kushiriki meza ya Bwana na kupatiwa baadhi ya mahitaji yao.
Kwa kweli jambo hili limetufurahisha kwa sababu limetupa nafasi ya kukutana kama wazee, kubadilishana mawazo, lakini pia kuona jinsi mwenzako anaishi katika mazingira tofauti na yale ambayo unaishi. Unaweza kusema labda mimi nina shida zaidi ya mwingine, lakini ukuta kuna mwenzako amezidiwa zaidi. Kwa hiyo linatupa faraja pale tunapokutana kwamba kuna hatua tofauti katika swala la uzee mzima. Yuko ambaye amezidiwa sana, lakini kuna ambaye ana nguvu. Kumekuwepo na tukio la tofauti pia ambalo lilifariji wale ambao wametoka kwenye mazingira hatarishi na mazingira magumu, kwa sababu waliwapatia zawadi ya mablanketi, waliwapa sukari na maneno ambayo yalikuwa ni ya faraja kwao.
Tunamshukuru Mungu tena zaidi kwa kuwapa ufunuo viongozi wetu wa kanisa kuona hili kwamba kuna watu wenye uhitaji, hivyo tuwarudishie kile kitu ambacho kinastahili wao pia kupewa. Basi kwetu sisi tunamshukuru Mungu, tunasema Mungu azidishe pale ambako maono yao yalikuwepo, kwa sababu wameona ni jambo jema. Basi Mungu aendelee kuwafunulia yale maono, yaendelee kudumu hata kwa wengine watakaokuja kabla na baada ya hili.
Ni hafla ambayo imeweza kuwakutanisha wazee pamoja na wale wenye uhitaji, ambapo wameshukuru uongozi wa kanisa pamoja na Baba Askofu kwa kuwakutanisha katika eneo hili kutoka katika usharika huu wa Makumira KKKT Diocese ya Meru. Mimi ni Elihuruma Chao.
Vilio, simanzi na majonzi vimetawala nyumbani kwa aliyekuwa mchungaji mstaafu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Mchungaji Dr. Mwatumai Simon Mwanjota aliyefariki jana tarehe 27 akipatiwa matibabu katika hospitali ya taifa Muhimbili ya Mloganzila, Dar es Salaam. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya wanafamilia wa mchungaji Mwanjota akiwemo mtoto wake wa kwanza Tel Alex Mwanjota na mchungaji Paul Lusambi ambaye ni mdogo wa marehemu, wamesema mchungaji Mwanjota alitamani familia yao iwe yenye upendo, amani na mshikamano siku zote.
Tuliishi na mama yetu kipenzi, alitupenda sana. Mama alitaka tuishi maisha yetu ya Kikristo ambao alitulea mpaka sasa hivi tunaendelea kuishi. Ndio ulikuwa ni upendo wake zaidi. Na ni mlezi wa watu wote, sisi sio kifamilia tu. Ndugu, jamaa na majirani wote waliotuzunguka walikuwa wakimtegemea yeye. Au mchungaji Dr. Mwanjota alituunganisha, alisema tuwe katika watu wote, tuwe na upendo, tuungane kwa pamoja, tushirikiane katika kila jambo.
Kwa hiyo kwangu mimi ni mama, na nilimwona ni mama ambaye alikuwa na upendo toka nilipoendelea kuishi naye, kwa upendo. Na nakumbuka, kwa hiyo nilianza kujua masuala ya dini na kupitia kwake, yaani imani. Kwa hiyo niliendelea kuishi naye, na hata nakumbuka nilipoanza darasa la kwanza ni yeye ambaye alinichukua na kunipeleka shuleni.
Baadhi ya jamaa na majirani wa mchungaji Mwanjota wamesema wanajifunza vitu vingi kutoka kwa mchungaji, ikiwemo ukarimu, upendo na ucheshi aliokuwa akionyesha katika maisha ya kawaida.
Watatu, mtoto wa mama tatu hapo chini, jirani yetu wa siku nyingi. Ubibi tumemfahamu ni muda mrefu, tumekaa naye vizuri, alikuwa mama mkarimu, mwenye upendo, mwenye maneno mazuri, kukutana naye Mara ya mwisho nilikutana naye hapo bondeni, akaniambia mwanangu, mtu mnakuja nyumbani kunisalimia. Tukamwambia sawa mama, hata nikiumwa mje kunisaidia. Nikamwambia sawa. Kweli alikuwa na maneno mazuri, tumeishi naye vizuri, ni muda mrefu sana.
Ni bibi mwenye upendo, mwenye ushauri, hata kwenye ukiwa hata kwenye matatizo labda hata ya kindoa, huwa anapenda kushauri sana, anakuelewesha. Yaani hata sijui nisemeje. Hata kama ukiwa na shida pia kwenye maombezi yumo, unaweza ukaja ukamwambia bibi, mimi nina shida kitu fulani, labda nina matatizo fulani, akakuombea vizuri na Mungu akakusaidia pia ukafanikiwa.
Alikuwa ni mkarimu kwa kila mtu, akipita yani huwa haachi kusalimia, hata kama hujamuona yeye lazima atakuita, kwa sababu pia alikuwa ni mchungaji, huwa anapenda kutuita watu wa Mungu. Kwa akipita watu wa Mungu, habari zenu, tunamsalimia, anaenda anarudi. Kwa hata kifo chake kilivyotokea kimetusikitisha kwa kweli kama majirani, na tunamuombea.
Mchungaji Mwanjota alizaliwa mwaka 1945 ambapo enzi za uhai wake ametumika katika sharika na mitaa mbalimbali ya Dayosisi Mashariki na Pwani. Mwili utapelekwa nyumbani kwake Mbezi Mwisho siku ya Jumapili jioni tarehe 29 mwezi wa 3 2026, siku ya Jumatatu tarehe 30 mwezi wa 3 2029, siku ya Jumatatu tarehe 30 mwezi wa 3 2026 saa 3:30 mwili utapelekwa kanisani usharika wa Mbezi Luis kwa ibada ya kuaga itakayoanza saa 5 asubuhi. Mara baada ya mwili kufika kanisani, ratiba kuaga na salamu za vikundi vya kijamii na vikundi vya kanisa zitatolewa. Mara baada ya ibada ya Mbezi Luis, mwili utapelekwa Maneromango, utalala nyumbani Maneromango. Siku ya Jumanne tarehe 31 mwezi wa 3 2026 kutakuwa na ibada ya maziko itakayoanza saa 5 kamili asubuhi usharika Maneromango. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na lihimidiwe. Tukisalia jijini Dar es Salaam, walimu wa shule za Jumapili, walezi pamoja na watoto kutoka sharika mbalimbali za Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani wametembelea na kutoa sadaka katika kituo cha Mtoni Diakonia kinachotunza watoto wenye ulemavu wa akili, huku wakisisitiza umuhimu wa jamii kuonesha imani ya kweli kupitia matendo. Akizungumza katika ibada ya kutoa sadaka ya vitu mbalimbali katika kituo hicho iliyofanyika leo katika usharika wa Mtoni jijini Dar es Salaam, mratibu wa dawati la diakonia jinsia, rika na makundi maalum wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Mchungaji Agnes Mangala amesema kuwa ni muhimu jamii kuwakumbuka wahitaji, kwani ni jambo la msingi katika kukuza imani.
Inaleta vitu vingi sana, inaleta vitu vingi. Tunapokea sabuni, tunapokea sukari, tunapokea mchele, tunapokea mafuta, vitu ni vingi kwa kweli, zawadi za watoto, biskuti, pipi na kadhalika. Lakini lengo kuwafundisha watoto kwamba huduma za kidiakonia, mtoto akue ya kwamba anatakiwa afanye huduma za kidiakonia.
Akihubiri katika ibada hiyo, Mchungaji Humphrey Kisanga amesema kuwa imani ya kweli inadhihirishwa kupitia matendo ya huruma pamoja na kuonesha upendo kwa kuwajali wahitaji katika dhiki zao.
Imani ya kweli inadhihirisha matendo ya huruma, ama imani ya kweli inadhihirishwa kupitia matendo ya huruma. Yakobo akasema imani pasipo matendo imekufa. Sisi leo tunaonyesha imani. Watoto wale ambao wamekuja na zawadi, wazee wa kanisa, walimu, usharika ama mtaa, unaonyesha imani ya kweli kupitia matendo haya ambayo leo yatafanyika mahali hapa, kwamba kujali wengine tunadhihirisha upendo wa Mungu kwamba uko ndani yetu.
Kwa upande wake, mlezi wa kiroho wa watoto katika kituo cha Mtoni Diakonia, Mchungaji Atanas Filipo Kyando amewashukuru washirika wote waliojitolea kuwasaidia watoto wa kituo hicho. Aidha, amewapongeza walimu kwa juhudi zao katika kuandaa watoto ili wawe na moyo wa kuwasaidia wahitaji katika maisha yao.
Tuwalee watoto katika njia iwapasayo ambayo hawataiacha hata watakapokuwa wazee. Kwa kweli mpango huu wa dayosisi naushukuru sana wa kushirikisha watoto hawa waweze kukua wakijua kwamba katikati yao kuna wahitaji ambao wanahitaji kuhudumiwa na wao.
Wanawake wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Jimbo la Kaskazini, wameadhimisha sikukuu ya Pasaka kwa ibada maalum iliyofanyika ushirika wa Makongo jijini Dar es Salaam Kuelekea sikukuu hiyo ya Pasaka inayotarajiwa kuadhimishwa Jumapili tarehe 5 Aprili, ikiwa ni mwendelezo wa kumbukumbu ya kufufuka kwa Yesu Kristo mkombozi wa ulimwengu kwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Akizungumza mara baada ya ufunguzi wa ibada hiyo, mkuu wa jimbo la Kaskazini Mchungaji Jacob Mwangomola amewataka wanawake hao kuwa waombaji wazuri wa kuliombea taifa la Tanzania, familia pamoja na kukemea mmomonyoko wa maadili uliopo hivi sasa katika jamii.
Niombe wanawake tuendelee kuomba kwa ajili ya kanisa, kuombea familia zetu, hususani watoto wetu, ili wadumu katika imani na maadili yaliyo mema, ili baadaye wawe wazazi wema na viongozi katika sehemu mbalimbali ambazo Bwana atawatuma. Kwa mantikio, nawaombeni tena wanawake wote wote, sio kikundi cha wanawake, duniani kote, nchi yetu Tanzania na mahali pengine, tuendelee kwa pamoja kuendelea kumtukuza na kumsifu Mungu wetu, na hasa zaidi kuliombea taifa letu la Tanzania. Umoja, ushirikiano viendelee kwa pamoja nasi.
Makamu mwenyekiti wa wanawake jimbo la Kaskazini Gloria Silayo ametoa wito kwa wanawake wote wa jimbo hilo kuhudhuria katika matukio mbalimbali yanayoandaliwa na uongozi ili kuzidi kujenga umoja na mshikamano miongoni mwao.
Na ninachukua nafasi hii kuwakaribisha wanawake wote kuhakikisha wanahudhuria hii ibada ya maadhimisho, nyakati nyingine tukitangaza au ibada nyingine za wanawake, kwa sababu masomo ambayo yanafundishwa ni masomo ya kumjenga mwanamke kusimama kwenye nafasi, lakini pia mwanamke akisimama kwenye nafasi anawasaidia vijana wa kike na wa kiume kufata nyayo ambazo ni njema kwa ajili ya kumtukuza Mungu katika maisha yao.
Maadhimisho haya ya Pasaka ya wanawake wa Jimbo la Kaskazini kwa kweli ni maadhimisho mazuri, tunajifunza mengi mazuri sisi wanawake kama walezi wa taifa, walezi wa jamii, walezi wa watoto.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya wanawake waliohudhuria katika maadhimisho hayo akiwemo Doska George na Ambokile Mwakatobe wamewakumbusha wanawake na vijana wa kike kujiunga kwenye umoja wa wanawake uliopo katika sharika na mitaa mbalimbali wanakotoka.
Halafu tunawaasa, tunatoa wito kwa wanawake ambao hawajapata mwamko wa kuja kwenye maadhimisho kama haya, wajitahidi kuja kwa sababu kuna faida kubwa sana wanawake mkiwa pamoja, mkaomba kwa pamoja, ina maana sana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wasisite kuja, yani tuwe wengi, maanake wanawake kwa mfano kama hapa Dar es Salaam tuko wengi wa kutosha. Asante sana, nashukuru.
Ni siku ambayo kweli tumemwona Mungu akituhudumia, tumemwona Mungu akisema nasi, na ni siku ya furaha. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya maadhimisho haya, na tunapotoka kwenye malango haya tunaondoka na ushindi kwamba Yesu amefufuka, amefufuka kweli kweli. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Yesu alivyokufa ndio wakati muhimu wa sisi wa Kristo kukumbuka kufa kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo nawasihi sana wakina mama, vipindi vyote vya Pasaka tuadhimishe maadhimisho haya kwa ajili ya kumbukumbu ya kifo cha Bwana Yesu.
Wanawake nchini wameaswa kuwa jasiri wanapokabiliana na changamoto mbalimbali huku wakimtanguliza Kristo kama suluhisho la kweli kwa wanayoyapitia. Wito huo umetolewa na mkuu wa KKKT DMP Jimbo la Kati Mchungaji Frank Kimambo wakati akifungua maadhimisho ya Pasaka kwa wanawake wa jimbo hilo yaliyofanyika usharika wa Ukonga jijini Dar es Salaam.
Hawa wanawake hawakujua nani anawaviringishia, lakini walikuwa wanaenda tu. Na niwaambie, nisikilize nikwambie, hakuna mahali popote hata wanasema Bwana shuka, shuka Bwana, toa jiwe, hiki na kile. Kumbe unapokuwa na imani, unapokuwa unatamka, hapo hapo ndiyo maombi kwa Mungu. Wakati wanatamka, Mungu akashuka kule kaburini, akaliangalia ile jiwe, akasema, wewe sikiliza, wewe Bwana, mimi ni Bwana wa mabwana. Na watu wamekuza shida zao kuliko Mungu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Jimbo la Kati Teddy Alpha amesema ni wakati wa wanawake kuendelea kuomba na kumshukuru Mungu kwa kuwa Yesu aliwaita kuwajibika katika malezi na kanisa.
Leo tumeimba tukasema tunainua mikono yetu kwako Mungu, tunainua ndoa zetu, familia zetu na kila kitu. Yesu alisema pale msalabani, imekwisha. Shida zetu zimeishia msalabani, dhambi zetu zimeishia msalabani, uovu wote wa huu ulimwengu umeishia msalabani.
Nao baadhi ya wanawake walioshiriki maadhimisho hayo akiwemo mwenyekiti aliyemaliza muda wake Yvonne Mbando wameshukuru kwa kupata neema ya kushiriki ibada hiyo, huku wakitoa wito kwa wanawake kujitokeza kwa wingi katika matukio ya umoja, haswa ya maombi na maombezi, kwa kuwa wana wajibu huo.
Basi wanawake wangekuwa hawajaleta habari njema za kufufuka kwa Yesu. Kwa hiyo hawakuogopa jiwe, bali walichukua hatua, na sisi tunakumbushwa kwamba matatizo na changamoto zipo, lakini tusiziogope, tuzikabili, kwa sababu Bwana ambaye yuko pamoja nasi nyakati zote anatupa njia na mlango wa kutokea.
Na leo kuadhimisha maadhimisho ya Pasaka ya wanawake jimbo la Kati. Hakika tunamshukuru Yesu, tupo wanawake wengi, wanawake tumekuja kwa wingi kumwomba Mungu wetu, kumtukuza Yesu Kristo, kuleta shida zetu mbele za Mungu.
Kushiriki ibada hii ya nzuri kubwa ya maadhimisho ya Pasaka hapa katika usharika wa Ukonga. Kwa kweli nimejisikia furaha sana, kwa sababu kuna wengine walitamani kuwepo siku hii ya leo lakini hawapo, wengine wako vitandani, wengine wameitwa mbinguni, lakini Mungu amenipa nafasi hii mimi namshukuru sana Mungu.
Mtazamaji wa Upendo TV Habari, tunasonga mbele na sasa tuelekee kusini mwa Tanzania, mkoani Mtwara. Katika kumbukumbu ya miaka 45 tangu kuanzishwa kwa kampuni ya Bumaco Insurance Company Limited tawi la Mtwara, wameadhimisha siku hiyo kwa kutoa msaada katika kituo cha kulelea watoto wenye mahitaji maalum cha Upendo Rehabilitation Center na kuwapa zawadi mawakala na wateja wao mkoani Mtwara.
Akizungumza mara baada ya tukio hilo, afisa mkuu wa operesheni ya kampuni ya Bumaco Aluseta Tarimo amesema jamii inatakiwa kuwa na upendo na kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum, huku meneja wa kampuni hiyo tawi la Mtwara Glory Uronu akieleza gharama zilizotumika katika tukio hilo na mikakati waliojiwekea.
Kila mwanadamu anayeachiliwa na Mungu kuja katika hii dunia amebeba kusudi la Mungu, tena kubwa tu, na yamkini hata katikati ya watoto hawa kunayo makusudi mema ya Mungu makubwa ndani yao. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya founder, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wafanyakazi wote. Tutaendelea kuwaombea, hatuna kitu kikubwa tumekuja nacho, lakini tuseme upendo ndio umetuleta. Tunachotamani kuona ni Mungu akiendelea kuwastawisha sana, akiendelea kuwatengemeza, akiendelea kuwaponya, na tunajua iko siku tena tutapata ripoti kwamba kuna wengine tena ameenda stage nyingine. Bumaco kwa ujumla bado tutarudi kwa neema ya Mungu. Watoto, Mungu anawapenda. Mungu aendelee kuwalinda, aendelee kuwakuza, mkue katika hekima na kimo, mkimpendeza yeye na wanadamu.
Leo tumekuwa na wakati mzuri ambao tulikuwa na warsha kwa ajili ya kuwapongeza mawakala wetu na kwa ajili ya kutoa mipango mikakati kwa ajili ya mwaka mwingine ambao tumeuanza 2026. Tumeona pia kama Bumaco, kwa kuwa tunaendelea kutoa huduma kwa jamii, na tukaona ni vyema basi tuweze kuja katika kituo cha Upendo Rehabilitation Center kwa ajili ya kurudisha tabasamu na kwa ajili ya kuja kurudisha katika jamii kile ambacho tumeweza kupokea kutoka kwa jamii. Kwa hapa kituoni tumeweza kutoa vitu vya thamani ya shilingi 400,000 ambavyo tumeweza kutoa sukari, tumeweza kutoa unga wa ngano, tumetoa mchele, tumetoa sabuni pamoja na unga wa lishe na unga wa mahindi. Kwa jamii, kwa jinsi na kwa kadiri ambavyo tunaendelea kuishi na tumeagizwa upendo katika imani zetu zote, haijalishi kwamba ni Waislamu au ni Wakristo. Mungu anapenda tupendane, na mimi ninaiasa jamii au ninashauri kwamba wakipata muda au Mungu akiwabariki kwa namna moja ama nyingine, basi waone namna ya kuweza kutembelea vituo kama hivi kwa ajili ya kuja kuwaunga mkono wale ambao wameweza kuwa na maono ya kuweza kuwahudumia watoto wa namna hii au watoto wa namna nyingine yoyote ambao wana uhitaji.
Aidha, baadhi ya viongozi walioshiriki warsha hiyo akiwepo mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mtwara, kamishna msaidizi wa polisi ACP Emilian Kamuhanda, afisa kutoka LATRA William Gaya na Eunice Kiomo ambaye ni mmiliki wa shule binafsi na viongozi wengine Wamepongeza kampuni hiyo kwa kuwakumbuka wahitaji na kuwataka kuendelea kuhudumia jamii kwa kuzingatia sheria.
Tumekuwa tukitoa elimu kwa watumiaji wa vyombo vya moto. Mimi nitaongelea vyombo vya moto, lakini pale ambapo tunatakiwa kutoa msaada wote ule, tumekuwa tukifanya hivyo, maana ni jukumu letu la msingi kwa ajili ya kuona kwamba wahanga wa hizi ajali wanapata haki zao kadiri inavyotakiwa, lakini wasifike huko, tuweze kuzuia zaidi matukio kama hayo. Lakini nashauri kwamba tuongeze nguvu katika utoaji wa elimu. Kama wahusika wa vyombo vya moto wakiwa na elimu ya kutosha, nina imani ajali hazitatokea kwa kiasi kile, na kama tukiweza kusevu katika kudhibiti ajali, bila shaka kampuni haitaingia gharama kubwa kwa ajili ya fidia kwa wale wahanga.
Pia sisi kama LATRA tumeleta fursa. Mwaka 2024 tulitunga kanuni ya kuwasajili mawakala wa kukata leseni za pikipiki na bajaji. Na kama mnavyojua hawa jamaa wako wengi kweli kweli, sisi wenyewe tumeshindwa kuwakatia. Kwa hiyo tumetoa fursa hiyo kwa makampuni binafsi kuwa mawakala wetu, na kwa hapa Mtwara tunaye mmoja tu. Kwa hiyo mawakala au Bumaco kama kampuni mnaweza mkakaribia ofisini kwetu mkaona namna ya kuitumia fursa hii.
Ninasema nilikuwa sehemu nyingine kupata huduma, lakini baada ya vijana wa Bumaco kuwasiliana na mimi nilihamia Bumaco na sijawahi kujuta. Kwa hivyo naamini hata wateja wenzangu, furaha ninayoipata naamini wote wanaipata. Changamoto hazikosekani kwa sababu sisi ni binadamu. Ninashukuru sana kwa ajili ya Bumaco, lakini zaidi ya yote Bumaco ni familia yangu.
Nao baadhi ya wanufaika wa msaada huo akiwepo Mohamed Abdallah Mohamedi ameipongeza kampuni hiyo kwa kuwapatia msaada, huku mtoto anaelelewa katika kituo hicho Selim Rashidi Rashidi akifanya maombi kwa ajili yao.
Nitoe neno la shukrani kwa watu wa Bumaco kuja kituoni kwetu kutusapoti, kutupa msaada mbalimbali ambao tulikuwa na uhitaji nao. Nataka au napenda kutoa wito kwa jamii, kwa maana nitoe wito kwa jamii kwamba kuwa na mtoto mwenye ulemavu sio sababu ya kumtenga au kumnyanyasa. Hapana, watu wenye ulemavu wanaweza endapo wakiwezeshwa.
Asifiwe sana. Yesu Kristo, ninawapeleka mikononi mwako, waokoe wote hawa wanaenda.
Nikiripoti kutoka mkoani Mtwara, mimi ni Christian Ngao wa Upendo TV.
Hali ya sintofahamu imezuka miongoni mwa wananchi wa Mkwajuni, wilaya ya Songwe, mkoa wa Songwe, kufuatia uamuzi wa uongozi wa halmashauri ya wilaya hiyo kuhamishia kituo cha mabasi nje ya mji na kupiga marufuku upakiaji na ushushaji wa abiria pamoja na mizigo katikati ya mji, hatua ambayo wananchi wamesema imeongeza gharama za usafiri kutokana na umbali wa vituo vipya. Taarifa ya Nicolaus Ndabila inafafanua zaidi.
Hapa ni katikati ya mji mdogo wa Mkwajuni katika wilaya ya Songwe, wananchi wakiendelea na shughuli zao za kila siku kama kawaida, licha ya uwepo wa changamoto nyingine nyingi, lakini changamoto ya uwepo wa sheria ya kutoruhusu abiria na mizigo kushushwa katikati ya mji huu ni moja ya mwiba unaowatesa wananchi, wakieleza kuwa vituo vya kushusha na kupakia mizigo pamoja na abiria ni viwili tu, ambacho ni kituo cha halmashauri na kituo cha Kaloleni, ambavyo hivyo pia viko vijiji vya pembezoni, hivyo hulazimika kutumia muda mrefu na gharama kubwa ili kuvifuata vituo hivyo.
Ukiangalia hii Mkwajuni sasa, hii wilaya hapa ndio makao makuu, hakuna kituo kidogo cha kushusha na kupakia. Vituo vyote viko mbali zaidi ya kilomita 4 hadi 5. Kwa hiyo inatulazimu sisi tuchukue bodaboda kwenda mpaka kwenye vituo hivyo ili kwa ajili ya kusafiri. Kwanza nauli zinakuwa hazieleweki, mara 4,000, mara 5,000, mara 7,000, mara 6,000 kutokana na mfumuko wa bei ya mafuta. Tumejaribu kuwaambia viongozi wetu wa wilaya, lakini Hii changamoto wanashindwa kuitatua kabisa. Akija mkuu wa wilaya tunamwelekeza, anasema tapitia majalada ambayo utayakuta ofisini.
Stendi ilikopelekwa ni umbali mrefu sana, wateja tumepoteza, biashara zimekuwa ngumu. Tunaomba kituo kidogo sehemu yote, hata kama itakuwa kiwanjani, kiwanja cha mpira, hata kama stendi itarudishwa pale pale ilipokuwa, kituo kidogo hata cha kushusha abiria, ili abiria waweze kushukia pale. Alafu mizigo pia imekuwa changamoto, namna ya kujumua wateja wetu, namna ya kujumua. Wateja wanaotoka mbali wameondoka, wamehama, wateja wanaona bora wakajumue mizigo Mbeya, wametukimbia kwa kifupi, kulingana na gharama. Mteja anafunga mzigo mpaka kupeleka stendi shilingi 20,000 guta, shilingi 10,000 guta, wanashindwa, wanaona bora mzigo wafungie Mbeya. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais Samia utusikie.
Aidha, baadhi ya wananchi ambao pia ni wafanyabiashara katika kata hii wameeleza kuwa wakati mwingine wakifika katika vituo hivyo hukumbana na adha ya usafiri wa haraka kama bodaboda ama bajaji nyakati za usiku, huku wakieleza kuwa hupatwa na wasiwasi ya usalama wa mali pamoja na maisha yao.
Pale Kaloleni unakuta hakuna mtu yoyote wala bodaboda, ukimpigia simu anakwambia mimi sifanyi kazi usiku. Ukitafuta kwamba nipate usafiri gani, hatuna bajaji Kaloleni huko, bajaji zote zinaishia sasa. Kwa hiyo hapa nikitaka kuangalia usalama kutoka Kaloleni nije nifike, siku mara tatu tumetembea kwa mguu kuja kupata gari Mbezi, kuja kupata bodaboda Mbezi. Sasa mimi usalama wangu kutoka Kaloleni kuja Mbezi nina usalama kiasi gani?
Wao wanashusha hapa katikati kwa sababu ni mji mkubwa, ndio mji mkongwe, lakini sasa amepeleka kituo Kaloleni. Tunasafiri usiku na watu wanakuwa wanajua kabisa kusema kweli leo hii anasafiri, ana milioni 2, ana milioni 3, anaenda kufunga mzigo. Kwa hiyo tunavamiwa usiku, tunaporwa hela. Wangetuwekea kituo katikati hapa, tuende tunapandia katikati, wanatushushia katikati hapa, lakini sasa ameweka ni mbali.
Kama ambavyo swala la usafirishaji hugusa makundi mbalimbali, Upendo TV imetembelea katika ofisi ya jumuiya ya wafanyabiashara waliopo katika mji huu ambao ni miongoni mwa wadau wa usafirishaji. Nao pia wanaeleza namna ambavyo wanapata adha pindi wanapohitaji kusafirisha na kupokea mizigo mbalimbali kutoka sehemu tofauti kupitia vituo hivyo.
Kwa hiyo tunamwomba Mheshimiwa Rais, rais wetu mpendwa, rais anayesikiliza changamoto za wafanyabiashara na kuzitatua. Tumeona akitatua changamoto nyingi kubwa, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunaamini kwa kupitia changamoto hii ya wakazi wa wilaya ya Songwe na hasa kata ya Mkwajuni atakwenda kuitatua. Lakini pia wafanyabiashara wameamua kwamba ifikapo tarehe 10 mwezi wa 4, kama changamoto hii itakuwa haijatatuliwa, basi wafanyabiashara kwa umoja wao watazuia shughuli zao mpaka pale ambapo changamoto hii itakwenda kutatuliwa.
Umbali ule ni mrefu sana, yaani kutoka katikati hapa ya mji kwenda kufuata vituo hivyo ni umbali mrefu sana. Kwa hiyo tunaiomba sana serikali yetu iweze kuona umuhimu wa kufanya jambo hilo. Lakini jambo la muhimu sana, mimi nimekuwa nikifanya research nyingi sana majira ya usiku, saa 10, saa 9, saa 11, unapoona wakina mama, wazee, vijana wanapotembea majira ya usiku, unaweza ukasikitika sana kama ni mwananchi wa kawaida. Unaona mateso wanayoyapata wale wananchi usiku saa 10 watu wanatembea, ni hatari sana. Wafanyabiashara wanatembea usiku, ni hatari. Wakina mama wanatembea usiku, ni hatari.
Nikiripoti kutoka hapa halmashauri wilaya ya Songwe mkoani Songwe, Nicholas Ndabila, Upendo TV.
Tupate mapumziko mafupi, kisha nitakaporejea nitakuletea habari za kimataifa. Mimi ni John Pazia.